Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro, Dr. Godwin Mollel amekuwa mgombea wa nne kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupeperusha bendera ya chama chake katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Lakini nishukuru kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Nishukuru kamati kuu, viongozi wote wa taifa, lakini nishukuru halmashauri kuu ya CCM taifa ambao mwisho wa siku wametupendekeza wakatuamini kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Haimaanishi kwamba sisi ni bora kuliko wengine wote tuliogombea, ila kwa sasa imeonekana kwamba sisi ndio tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, na ninachoweza kuhakikishia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro tuko pamoja, tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda kwa sababu tumeshamgundua adui wa taifa letu. Adui wa taifa letu sio mtu yoyote wala sio Mtanzania yeyote. Tuko kwenye vita vya kiuchumi. Tunajua wachache wanaotumika kwenye taifa hili kuhujumu harakati za nchi hii ambazo taifa hili linataka kujinasua kwenye uchumi wake, kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa hili zinatumika salama. Tunawajua hao wachache na tunaenda kukabiliana. Hatuendi kukabiliana na Watanzania wenzetu, tunaenda kukabiliana na wachache wanaotumiwa na wanyang'anyi wa rasilimali za taifa hili ili waweze kumzuia rais wetu John Pombe Magufuli asiweze kufikia azima yake ya kutufikisha kwenye nchi ambayo ina nafasi yake katika uchumi wa dunia hii. Na sisi tutaenda kupambana nayo. Sisi tunachoweza kumwambia Membe, tunamwambia Tundu Lissu, Watanzania wameshakushtukia na wanajua mnachokifanya. Sisi tunachosema tuko majimboni, lakini tuko Tanzania. Tanzania inaenda kushinda na uchumi wa Tanzania unaenda kuheshimika na nafasi ya Tanzania inaenda kuheshimika.
Wakati huo huo, Profesa Palamagamba Kabudi amechukua fomu ya kugombea kiti cha ubunge cha jimbo la Kilosa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na waomba waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tarehe 28 Oktoba wao wasihangaike, wampigie Dr. John Pombe Magufuli kura, wampigie Kabudi kura ya ubunge na wapigie madiwani wetu kura. Ni vizuri tunapokuwa na diwani, mbunge na rais wa chama kimoja, kwa sababu inasaidia sana kasi ya maendeleo.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui kimesifu mshikamano wa waliokuwa wagombea wake ambao wamewasinikiza wenzao kuchukua fomu na kuonyesha mshikamano.
Wapo wagombea wenza ambao walijitokeza kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi pia kwa kura za maoni, nao waliona ni vema sasa, kwa maana chaguzi zimeisha, hivyo ni vema wakaongozana na wenza ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili nao washiriki kikamilifu, na wameahidi kwamba watashiriki kikamilifu kuhakikisha tunapata kura nyingi za urais, tunapata kura nyingi za wabunge wa majimbo yote.
Wagombea wa majimbo hayo Almasi Maige na Venant Protas Daudi wamesema wamejipanga kupeperusha vyema bendera ya chama hicho kutokana na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa ndani ya miaka mitano.
CCM mwaka huu sio CCM miaka 5 iliyopita. Jembe letu Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya sana. Katika jimbo langu tuna alama kubwa hapa hapa tulipo. Hatuanzi kampeni, tunaeleza kwamba kuna kituo cha VETA kinajengwa kwa shilingi bilioni 5. Nyuma yetu hapa kuna kituo cha afya Upuge pale milioni 850, lakini hapa karibu kuna hospitali ya wilaya tumejenga bilioni 2. Tuna mpango, yajayo yanafurahisha.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, maana kwamba ni mteuliwa niliyopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi ambacho nakiongoza wewe chini ya wilaya yetu ya Uyui kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Igalula. Ndugu zangu, nisiwe na mengi zaidi. Leo tumekuja ofisi za msimamizi mkuu wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Uyui. Tumekuja kuchukua fomu, maana kwamba ni kiashiria cha kuanza mchakato wa kutafuta dola. Mimi niseme muda ukifika tutakuja na ajenda zetu za chama, lakini ninafahamu mazuri na mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Nina hakika Hata wale waliochukua fomu kwa hizi siku zilizobaki, nadhani watatafakari kwa kina, tunaweza kufanya maajabu katika jimbo la Igalula.